Zaidi ya wasichana na kina mama 200 kutoka kaunti ya Kisii wamenufaika na mafunzo kuhusu jinsi wanavyoweza kutwaa uongozi miongoni mwao. Katika kikao maalum kilichoandaliwa na mashirika mbalimbali mjini Kisii, takwimu zinaonyesha kina mama mara nyingi kupitia changamoto si haba wanapopigania uongozi wa kisiasa na mengine mengi, ambapo limekuwa jambo ambalo limekuwa likichangia idadi ndogo ya kina mama kujitosa katika nafasi za uongozi. Wameapa kufanya juu chini kufikia malengo yao katika nafasi za uongozi.
We have seen progress in terms of women leadership. Despite the challenges of patriarchy and our customs and traditions, women are making progress. We are having more women coming out for elective positions. We have women MPs aspiring.
And our core reason for having this meeting is to discuss women leadership in the Gusii region. And we've had a 3-hour successful conversation. And in those conversations, we have realized some of the issues that we have actually had spoken before. And we have come up with a conclusion that there are some of the strategies that we're going to put in place to ensure that we are fronting women leadership even in the coming election year, that is 2027.
Mimi maono yangu siku ya leo kwa yale mafundisho tumepata, ninataka community yangu ya Waislamu na Wanubi kwa sasa waweze kutoa watoto, haswa watoto wa kike, waweze kutoka nje, wavae viti. Kuna viti vya MCA, kuna MP na viti vingi hata kwa community.